Kwa jina naitwa Florence Mtegoa, jina maarufu naitwa Mama Kanumba, mama yake na marehemu hayati Steven Kanumba. Naangalia Icon TV.
Okay. Kazi zetu zinaingiliana sana, sio kidogo, sababu bila nyie hatuishi na bila sisi nyie pia hamwezi kuishi. Kwa hiyo tunaingiliana na nafikiri tunafahamiana, tunakutana kwenye sehemu mbalimbali, ndio maana hata hivi tunasindikizana kwenye msiba. So tumekuja kumpumzisha ndugu yetu na furahi kupata nafasi na kukuwepo kuja kushiriki kwenye msiba wake, kwa sababu ni vema kama mtu ametangulia kabla yako, sababu njia ni yetu sote. Kwa hiyo kama mtu unapata nafasi ni vizuri kujumuika na ndugu jamaa na marafiki ili kwa sababu sisi Watanzania wote ni ndugu. Kwa hiyo binafsi nimefurahi kupata nafasi ya kusindikiza mwenzangu.
Na umati huu unakufundisha nini wewe?
Naendelea kujifunza kwa sababu unajua labda naye alikuwa anashiriki sana kwenye misiba yake, unajua watu pia wanaangalia. Kwa hiyo umati huu nafurahi kwamba watu kumbe wana yani mambo yanabadilika, kwamba watu wanaitika kwenye misiba na wanajua, ni sababu umati ni mkubwa, watu ni wengi wamekuja kumsindikiza. Labda the way alikuwa anaishi na watu vizuri, au siku yake iliyofika watu pia wapo, watu pia wana nafasi ya kuja kumsindikiza. Kwa hiyo vyote ni heri.
Na niliona post yako ya Instagram, the way ulivyoipost it means kwamba uliguswa sana na msiba. Mimi nataka nifahamu kwa mara ya kwanza wakati unapata taarifa ya msiba wa Seth, situation ilikuwaje?
Situation kwangu sijui niseme ilikuwaje, lakini nimepokea tu kama misiba mingine ninavyoipokea, ila niliposti vile kutokana na unajua sasa hivi watu wengi wanaishi sana kupitia mitandao, yani wanaamini kwamba Insta ndo kila kitu. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akawa anaogopa kufanya kitu kisa Instagram. Kuna mtu anaweza akawa anaogopa kufanya tukio lolote kisa Instagram, lakini wamesahau kama ile moto tuliowashwa na Mungu wakati tumezaliwa kwamba inaweza kazima muda wote. Kwa hiyo kama unamuogopa mtu wa Instagram kufanya jambo lako, hautaweza kuishi. Umeelewa? Ndio maana niliandika life is too short, kwamba mtu unakufa muda wowote. Kwa hiyo ufanye kile kitu roho yako inaridhika, yaani usiunyime moyo, yaani upe moyo kinachotaka. Umeelewa? Kwa hiyo binafsi mimi napenda kufurahisha moyo wangu ili niweze kuishi vizuri na niishi maisha marefu, kwa sababu moyo ukisinyaa pia na muda nafikiri unakuwa unapungua. So kitu kikubwa ambacho nimejifunza, kwa sababu kila siku nashiriki kwenye msiba, kila siku naona watu wanaenda, watoto wadogo, vijana wadogo. Kitu kikubwa nilichojifunza ni kuishi maisha unayoyataka, ili mradi tu usivunje kanuni za nchi na usimkufuru Mungu. Kwa hiyo maisha ni mafupi sana, tupendane, tusikilizane, mambo ya mabifubifu yaishe, kwa sababu watu unaamka hujui, mtu unakufa hujaumwa, hujafanya nini. Kwa hiyo maisha ni mafupi sana, tuishi tu kwa amani na tupendane na tusindikizane kwenye msiba kama hivi, kwa sababu wote tunakufa, lakini ni kutangulia, si kuwaiana.
Okay, cha mwisho kwa watu ambao wanakuangalia kupitia Icon TV sasa hivi, nataka wafahamu kuhusiana pia na kazi zako na nini kinachoendelea, kwa sababu unaonekana pia tasnia ya filamu sasa hivi bado ipo zii.
Yeah. Okay. Siwezi kuongelea mambo ya nani sasa hivi kwa sababu tuko kwenye msiba, lakini nafikiri labda tukifanya interview mtaniuliza, na mengi sana ya kuongelea kuhusu kazi, kuhusu tasnia, kuhusu stylish, kazi zangu ninazozifanya za kila siku. Kwa hiyo nafikiri next time tutatafutana kwa ajili ya hiyo.
Asante.